Yes, jamani, nyie mapenzi raha. Mapenzi ni kama utoto. Unajua kugombana gombana kidogo, mkanuniana ni raha kweli kweli. Yaani mapenzi ndio yananoga vibaya mno. Anyways, ugomvi wenu unaweza ukafika sehemu ikaonekana sasa sio kila siku kupigizana makelele. Ikaonekana unapokosea kipenzi chako anakaa kimya. Alafu wewe unaona kawaida tu, unaona hakuna kilichobadilika. Na hii mara nyingi inasababishwa na kitendo cha kuonekana yeye haeleweki. Anazungumza jambo lile lile kila siku. Mwisho siku anaona taonekana nina gubu. Au mara nyingine anakasirika lakini hataki kuonyesha kwa sababu umefanya kinyume na matarajio. Kwa mfano, alikupigia simu, ana shida ya haraka haraka, alafu mwisho siku hujapokea na alisha kueleza kuhusu jambo hili. Sasa mwisho wa siku anakasirika kimya kimya. Katika video ya leo tutaangalia dalili 4 za kipenzi chako kukasirika, lakini ana mute, lakini hasemi, haneni neno hata moja. Ni mimi Mr. Abdunnoor, karibu sana. Hapa tunazungumza kuhusu mahusiano, jinsi ya kuimarisha mahusiano uliokuwa nayo, lakini pia kutibu majeraha yanayotokana na mahusiano, kama umeachwa au mumeachana au mpenzi wako anakusaliti. So tunazungumzia procedures mbalimbali ambazo unaweza kuziapply, mwisho wa siku ukaweza kutibu majeraha yako. Kumbuka kusubscribe, kubofya kengele ili twende pamoja kila tunapoposti video. Dalili ya kwanza tunaita silent treatment. Ili nalo neno. Anakaa pembeni yako, ana scroll TikTok, anapumua pumzi kubwa kama generator imewashwa, na wewe uko pembeni unajiuliza kumekuwa nini, anawaza nini, au kwa sababu nimebadilisha channel ya TV. Au mara nyingine ukimuita anageuka, haitiki, anakusikiliza utachosema kisha anakujibu tena, mara nyingine akakujibu in short na akaendelea na mambo yake. Alo, sio kwamba anacheza game. Kuna watu watanambia hizo ni games za mtu ambaye hakupendi, mtu ambaye anataka kumanipulate. Hapo ni kwamba anakuambia kimya kimya, ukae ujitafakari, kuna jambo umelifanya hajapendezwa nalo. Dalili ya pili, anafanya kitu kinaitwa ngumu kumeza na kuacha njia panda. Ngoja nikuweke mjini. Ngumu kumeza ni kwamba kile kitu ambacho ulikuwa unamfanyia leo anafanya mwenyewe, au jambo ambalo alikuwa hapaswi kufanya kwa hekima yake kwako leo anafanya tena mbele yako. Kwa mfano, kama ni wanandoa, kujioshea sahani, kujiandalia maji, kujitandikia kitanda kama ulikuwa hujakidress na anataka kulala. Tena mara nyingine akaenda mbali zaidi, anaweza akajifulia mwenyewe, alafu wewe unaona poa tu, unasema mpenzi ananionyesha mapenzi, ananisaidia. Kama ni wapenzi, akaacha kukuomba vocha, akaacha kuomba kutoka outs, na si kwamba ana mtu mwingine, la, ni kwa sababu anaona unamchukulia poa. Kila kikueleza unakuwa hauelezeki. Sasa ili kuonyesha kwamba hafurahishwi na unachokifanya, anaamua kukuonyesha kwa matendo, na kama ulikuwa hujui, sasa nakuweka mjini. Stuka bado mapema. Dalili ya tatu, ubize wa kushtukiza. Kama ni wanandoa, anakuwa hivi, hakuwa bizi, lakini ukijipitisha tu kidogo anatafuta kazi ya kufanya chapchap, ili mradi msikutane intact. Usimpigishe mastori, usimuulize chochote, kwa sababu atajikuta na kujibu kitu hutotarajia. Kama ni wapenzi, mara nyingi ule muda ambao mnautumia kuchati, kuwasiliana, atakwambia najisikia usingizi kidogo, naomba nilale. Na kweli ukiangalia yuko ndani pengine, lakini pia na ukiangalia kweli ana usingizi, ana pretend. Mwisho wa siku anakwambia nitakucheck, na ndo imetoka hiyo. Ukimpigia simu anaongea kama hataki, anajipa kazi za ghafla ghafla, ai baby, nina kazi kidogo, naomba nimalizie, nikimaliza na kutafuta, ndo imetoka hiyo. Au mara nyingine amezoea kukutafuta yeye, lakini leo ana mute. Ni ngumu kumeza, anaumia, lakini anataka kufundishe somo kwamba either ulimjibu vibaya au unafanya kitu ambacho huwa hakipendi. Ma silent killer ni balaa. Na ukiona umefika hatua hiyo, sio kwamba anakuchezea games, sio kwamba ana mtu mwingine. Jaribu kujitafakari ni wapi umezingua. Dalili ya nne, ana fake smile, tena ana smile kwa kadharau fulani hivi, wenzetu wanaita scoffing. Wewe unahisi ni mapose, unadai anakufanyia mapose, kumbe mwenzako tayari anawaza ulichomtendea akikuangalia na havifanani. Yaani kwa muda huo umekwisha mvuruga. Issue ni kwamba anaona akisema yote ni yale yale, unakuwa sio mwelewa. Mwisho siku inabidi akuangalie tu, aendelee kukusanifu. Na tena hawa ma silent killer hapa anakutafutia pumzi, siku akiripuka utajuta kuzaliwa. Sasa nishakufundisha jinsi ya kunotice mtu aliyekasirika na hasemi, na ukishajua kwamba kipenzi chako ni wa hivi, nini ufanye? Tembelea video hii, mwisho wa siku utajua nini cha kufanya pale unapogundua kwamba kipenzi kakasirika sio hali yake ya kawaida. Usisahau kutuambia kipenzi chako akikasirika ana behave namna gani, anakuwa ni mtu wa aina gani, na mara nyingi mnamalizaje, ili tuweze kushare idea. Ni mimi Mr. Abdunnoor, karibu katika video ijayo.